Kama mwongozo unavyosema, lazima vikao vya kupitia hoja za CAG wakuu wa mikoa tushiriki na uongozi wa mkoa. Hapo unajua ni jiji la Arusha, na sisi kimkoa hapa ndiko ambako kwenye mapato ya ndani jiji la Arusha lina malengo ya kukusanya bilioni 23. Kwa hiyo nimetumia muda mrefu kuwasisitiza madiwani, baraza la madiwani la jiji la Arusha pamoja na watendaji juu ya kuwa waadilifu, kuwa wazalendo, kuwa wachapakazi. Hata sasa wanafanya kazi nzuri, lakini kama mnavyojua sisi tuna wajibu wa kila wakati kuwasisitiza na kuwakumbusha na vile vile kuwasikiliza. Sio sisi tu kutoa maelekezo, nao kuwasikiliza, kwa sababu wapo kwenye maeneo haya, kuna mambo wanayajua ambayo ni taarifa kwetu. Kwa hiyo tumewasikia na tumeeleweshana, tumekumbushana hata uadilifu wa viongozi, lakini nimekemea uzembe, kwa sababu ukizipitia zile hoja hakuna sababu ya msingi ya kuwa na zile hoja. Watumishi wanaotayarisha taarifa za mwisho wa mwaka wapo na wana uweledi wa kutosha. Kwa hiyo lazima nikiri kumetokea uzembe eneo fulani, na mimi nimewaambia kwa wazi kabisa kwamba tutaweza kuvumilia tena uzembe huo. Kwa hiyo kungekuwa na matatizo makubwa labda ya wizi wa waziwazi, lakini uzembe ndio wakati mwingine unapelekea kwenye zana za wizi na ufisadi. Kwa hiyo tusilainishe sana hoja zile. Ni hoja ambazo inabidi waziwekee mkazo, na nimemwambia mkurugenzi na timu yake na mstahiki meya wajenge utaratibu wa kuwa wanazifuatilia hoja kwa wakati. Si zoezi ambalo unaposikia viongozi wa mkoa wanakuja ndio mnaanza kuhangaika na kujibu hoja, au viongozi wa wizara wanakuja, au timu ya CAG inakuja. Hoja, timu, ofisi za CAG ziko wazi wakati wote. Kwa halmashauri zote na kote nilikopita halmashauri zote na tutakakopita, ili tutalisisitiza kwamba hoja zijibiwe kila wakati. Hata ukijibu hoja 4-5 kwa mwezi ukazipeleka ofisi ya CAG, watazipokea na watakurudishia majibu, watakuja watakagua. Isiwe kama swala la msimu wa mvua na kiangazi. Hapana.
Leo tulikuwa na kikao cha baraza la madiwani kupitia hoja za mkaguzi mkuu wa serikali, na tulikuwa tuna hoja nyingi, tulikuwa tuna hoja 108, lakini mpaka siku ya leo hoja ambazo zimefungwa ni 85. Kwa tumebaki na hoja 23, na baraza limepokea taarifa hiyo ya kushughulikia hizo hoja mbalimbali zilizokuwa zimetolewa na mkaguzi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunamshukuru kwa sababu ametupa maelekezo ya namna ambavyo tunatakiwa tuende kama halmashauri ya jiji la Arusha, na kwa kweli tumejipanga kwa nguvu zote. Kwanza tumeanza kuondoa hizo hoja zote ambazo zilikuwepo na sasa zimebaki hoja 23. Lakini mkakati wetu sasa kama jiji ni nini? Mkakati wetu kama jiji ni kwenda kwenye utaratibu. Tutahakikisha kwamba kabla ya kufunga mwaka huu wa fedha tunamaliza hoja ambazo zimebaki, kwa sababu hoja zilizobaki zilikuwa ni za kitabu, ni za hesabu za mwisho za wa mwaka, na zote zimeshafanyiwa kazi. Hoja zinazobaki zingine ambazo zinakwenda kwenye kutaka watumishi wafanye kazi kwa bidii zaidi, mimi kama msimamizi na mtendaji mkuu wa halmashauri basi nitasimamia hilo kuhakikisha kwamba CMT yote pamoja na wataalamu wote katika maeneo yetu yote tunasimamia shughuli hizo zifanyike vizuri. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesisitiza sana swala la mapato, na sisi tayari tumeshaanza mkakati wetu wa kuboresha mapato katika jiji la Arusha kwa kuanzisha vyanzo vipya kama mradi wa ufyatuaji wa matofali. Tunavyoongea sasa umeshatupa faida kubwa kuliko hata fedha tuliyotumia kununua mtambo wenyewe. Lakini tuna vyanzo vingine ambavyo tunavianzisha vya maduka mapya, na vyanzo vingine tunavirudisha kwenye ngazi ya kata, ambapo utaona kwamba kata zenyewe zitasimamia vyanzo vyake. Lakini pia tumeimarisha upande wa kanzi data kwa maana ya database ambazo zinatumika. Kwa mfano tunaposema labda soko kuu, tunakuwa na idadi ya watu ambao wanatakiwa walipe soko kuu na maeneo mengine yote. Kwa hiyo tunaendelea na maboresho hayo, na kwa kweli kama jiji tumefanya vizuri kwa sababu tuko asilimia nzuri upande wa makusanyo ya mwaka huu unaoendelea. Na kwa mwaka unaokuja wa fedha, napo tumepanga mipango yetu ambapo tunatarajia tukusanye bilioni 23 kama mlivyomsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kiufupi ni kwamba tumejipanga kama halmashauri kupandisha mapato yetu ya ndani kwa kuweka usimamizi mzuri, lakini Lakini tumeongeza posti mpya 100, lakini pia tumeamua kuajiri wakusanya mapato wengine ambao watakuwa kwenye vituo vyetu na kuondoa baadhi ya mawakala ambao walikuwa hawasimamii mapato yetu ipasavyo. Kwa hiyo mikataba yao itakapoisha, basi maana yake ni kwamba hatutaendelea nao. Kwa pamoja na hayo yote, sisi tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu amesisitiza sana swala la kujenga timu moja, timu moja ya wataalamu, timu moja ya wataalamu na madiwani, timu moja ya viongozi wa wilaya na viongozi wa vyama vya siasa tunavyoshirikiana navyo ikiwemo Chama cha Mapinduzi chenye ilani, na wale wote wadau wetu wote ambao wanafanya kazi za maendeleo katika jiji letu la Arusha. Na madiwani wamempongeza na kumshukuru sana kwa kutengeneza hiyo teamwork, kwa sababu ametengeneza teamwork kubwa kuhakikisha kwamba sasa tunatembea kama jiji, kama wamoja, na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu kwa mujibu wa sheria, taratibu na miongozo ya serikali ambayo ipo. Na sisi tunamshukuru na tunazidi kuahidi wananchi wa jiji la Arusha kwamba tuendelea kutoa huduma bora kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya, kwenye maji na huduma zingine zote za ugani kama kilimo pamoja na mifugo. Tutaendelea kutoa huduma zetu vizuri zaidi kama ambavyo tunaona. Kwa hiyo tunaomba wananchi wa jiji la Arusha tuendelee kuiunga mkono serikali kwa kutoa kodi, lakini pia pale ambapo kuna changamoto watufikishie hizo changamoto tuweze kuzifanyia shughuli kuzitatua.